Baada ya janga la korona kuingia nchini na shule zote nchini kufungwa, wanafunzi wengi wamepata mwanya wa kufanya watakavyo, kwani wazazi wengi wako mbioni kuwatafutia riziki. Katika boma hili tunakutana na msichana huyu mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye miaka 13 na ni mjamzito. Anaeleza ni vipi alijipata katika hali hii akiwa na umri mdogo.
Mahusiano yetu ilianza tangu mwezi wa 9 hadi mwezi wa 10, tukaendelea hivyo hivyo hadi tukaenda, nikarudi zangu shuleni. Kutoka shuleni nikawa sijisikii vizuri, nikajamwambia, akaniambia wewe, nikajamwambia kwa nina ujauzito, akaniambia wewe, kwa hiyo sitaki mgogoro na wazazi wako, kwa hiyo nenda utoe.
Kijana aliyemtia mimba akiwa jirani yake, ambaye kwao wanaonekana kujiweza. Baba akiwa na uchungu kwa kupotoshwa kwa mtoto wake aliyekuwa na matumaini ya kuwa kielelezo kwa nduguze, ikizingatiwa kuwa yeye ndiye kifungua mimba. Baba akihimiza sheria kufuata mkondo wake, huku kijana aliyefanya kitendo hicho yuhuru na hivyo basi kuifanya familia hii kukosa amani.
Naomba serikali ichukue hatua sawa, hiyo kijana nafikiri nikisema ni leo kesho, mimi nikisema sitaki kumuona sasa, baada ya hivyo sijui kama tutachukua hatua gani. Kwa hiyo sasa serikali tusaidie, kata mimi na yeye. Kwa hiyo isije baadaye sasa sheria ikageuka kwetu. Sasa tunaachia serikali by this time before that day.
Kijana mwenyewe akisemekana kuwa kijogoo katika kijiji hicho cha Bombo Bamburi, kwani msichana huyu wa kidato cha pili pia akilalamika kubakwa na kijana huyo.
Hawajai jua wazazi wangu kama alikuwa Ali ananibaka.
Mpaka saa hizi hujaiwaambia?
Mpaka sasa hivi sijawahi ambia.
Kwa nini?
Wako hash.
Babake msichana akiamini kwamba amemsamehe mwanawe na akihakiki kumregesha shule atakapojifungua. Agnes Kadzo, mwalimu wa shule ya msingi, amejitwika jukumu la kuangazia haki za wasichana hao, huku akisema zaidi ya wanafunzi 7 katika maeneo hayo wako na ujauzito.
Ni wengi, ni wengi tu. 7 of them at the moment. I'm trying to follow up the cases. The parents are not willing to come out kwa sababu wanasema kotini hakuna kitu kitafanyika, so wanakataa kuongea, wanakataa kutoa ushahidi, ambapo unaona perpetrators wanakuwa na nguvu kwa sababu wanajua pesa zao watazitumia kotini na hakuna kitu kitakachofanyika.
Julius Kiragu, kamanda wa polisi gatuzi la Kisauni, amesema kwamba wazazi wengi hukosa kuripoti visa hivyo na kufanya vigumu kwa wasichana hao wadogo kupata haki.
The problem being kwamba hawaripoti. And you see now kesi bila complainant inakuwa ni issue. Most of these cases are never reported. They normally like handling their issues, especially kuhusu mimba ile kienyeji ya zamani. Wanakaa chini faragani pale, wamedunga mtoto yenyewe mimba, so lipa kiasi hii. That is one of the undoing ya mambo ya defilement hapa.
Frederick Kai, K24, Mombasa.